Sasa Temeke, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, sisi tunazindua rasmi ufanyaji wa usafi, na sehemu ya kwanza, kata ya kwanza ni hapa Mbagala Kuu. Na kila Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 3 asubuhi, eneo hili la barabarani hapa na maeneo mengine biashara hakuna kuanza kwanza. Kwa hiyo kila mtu kwenye eneo lake saa 12 mpaka saa 3 asubuhi kwa huu mpango mkakati wa dharura. Narudia tena, kwa huu mpango mkakati wa dharura mpaka hapa patapokuwa pasafi, eneo lote la barabara mitaro hii, kila Jumamosi kuanzia saa 12 kama tumeanza leo hapa mpaka saa 3, hakuna mfanyabiashara kufungua, afanye usafi kwanza kwenye eneo lake, kwa sababu uchafu umekithiri. Ni uchafu ambao umekusanya miezi mingi sana, au unaweza kusema ni miaka mingi sana uchafu uko hapa huu. Kwa hiyo lazima tunapa mkakati wa kusafisha kwanza, baadaye sasa tutakwenda katika normal routine. Lakini kuanzia mwezi mzima huu lazima usafi ni kila siku, lakini Jumamosi utakuwa ni msalagambo wa pamoja kama tulipoanza leo hapa. Wafanyakazi wote wa manispaa tuko hapa, wa Temeke tuko hapa kuhakikisha kwamba tunafanya usafi pamoja na wananchi. Wito wangu kwa wananchi wa Mbagala na kata zote 23 za Temeke, kama sisi tulivyoanza leo hapa, kila Jumamosi wafanyakazi wa serikali na walezi wa kata wanakuwa kwenye kata zao kusimamia huu usafi. Katikati ya wiki mfanyabiashara eneo lako, kwanza hakikisha una kile kichombo cha kutunza uchafu wako. Tutapita kukagua. Hakikisha una chombo pale ulipo cha kuweka uchafu wako. Na jamani, kabla sijaanza kuwatoza fine, kwa sababu fine ya uchafuzi wa mazingira ni 50,000. Sasa kabla tujaanza huu, unatoa duration muda wa mwezi mmoja. Tutaanza kukagua sasa hapa. Baada ya mwezi mmoja hujafanya, tutaanza kutoza hiyo fine ya 50,000 bila kujali wewe ni nani, kwa sababu tunakulinda wewe mwenyewe. Hapa ikitokea kipindupindu hapo ni mtu hapa, na sitakubali kuona kwamba mwananchi wa Temeke anaugua kipindupindu kwa sababu ya uzembe wa watu wachache. Hapa kuna matunda yanauzwa, kuna vyakula vinauzwa, uchafu unatengenezwa, lakini mpango huo ulikuwa hujakaa vizuri. Kwa hiyo tunazindua leo rasmi mpango mkakati wa usafi katika wilaya ya Temeke, na mtu yoyote atakayekwenda kinyume, kwa kweli sheria itachukua mkondo wake. Kwa mtu ni shilingi 50,000 akiwa ni chanzo cha uchafu, lakini kwa kuna sheria nyingine tena NEMC ambayo inaanzia kuanzia 50,000 nadhani milioni 1, inaanzia kuanzia milioni 1 mpaka milioni 50. Sasa wewe usiwe chanzo cha uchafu. Hatuwezi kukubali wewe ukawa chanzo cha watoto wa mwenzako wakaugua wakafariki. Hatuwezi kuachia wewe ukawa chanzo cha wadogo wa mwenzako wakaugua wakafariki. Kwa huu ni mkakati wa Mheshimiwa Abubakar Kunenge, na sisi kama wilaya ya Temeke leo tumezindua rasmi kabisa kuhakikisha kwamba maeneo yote haya yanakuwa masafi. Lakini tumeanza eneo la Mbagala hapa. Hii rangi tatu Mbagala Kuu ukipita kwa kweli hali ni mbaya, na mimi siwezi kukubali nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba wananchi wangu wakaendelea kukaa katika sehemu chafu. Sasa tunashirikiana na TANROADS wapo na leo wako hapa, na hii mitaro ni ya kwao, lakini tumejumuika pamoja kuhakikisha kwamba usafi unafanyika. Katikati ya wiki TANROADS wataendelea kufanya usafi maeneo yote ya mitaro. Kwa hiyo wafanyabiashara ambao mko kwenye mitaro hapa, nimeshatoa maelekezo, watendaji wa kata na mitaa na tarafa wakae nao, na idara yetu ya mazingira wameshakaa nao kuhakikisha kwamba wanaondoka kwenye hii mitaro ili mitaro ifanyiwe kazi. Sasa kwa mitaro hii ya Mbagala ndani ya siku 7 hiyo imekwisha kuwa misafi. Kwa mitaro hii hapa eneo la barabarani la Mbagala ndani ya siku 7 kuanzia sasa. Na Jumamosi ijayo tutakuwa msalagambo mwingine mkubwa kama huu tena hapa hapa Mbagala, ili mitaro hii na uchafu wote uondoke, tuanze rutini ya kawaida ya kuondoa uchafu. Narudia tena, lazima uwe na kichombo dustbin ya kutunza uchafu wako. Mfanyabiashara, kabla hujaanza biashara asubuhi, safisha eneo lako la biashara, katika eneo lako la biashara, kwa sababu hatutaki uchafu. Namba 3, baada ya mwezi mmoja, baada ya huu mkakati wa kuondoa uchafu mkubwa kama jirundika hapa, tutaanza kutoza fine. Kwa natoa wito kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kwamba maeneo yao ya biashara yanakuwa masafi, na wale wanaohusika kusafisha mitaro, mitaro isafishwe. Sasa kwa wale wakandarasi ambao tumewapa kazi za kwenda majumbani, kupita mitaani, kusafisha, kutoa uchafu, wafanye kazi yao, maana kuna malalamiko, uchafu unatoka au kusanywi na hao wakandarasi. Lakini pia wale wanatakiwa kulipa Yale makubaliano yao wao wenyewe wananchi kule mitaani wamekubaliana kila muda fulani wanalipa kiasi fulani, wasimamie hivyo kutokana na vikao vyao vya mitaa, vya kata na tarafa, ili uchafu uweze kuondoka. Kwa hiyo watendaji wa kata, wa mitaa, walezi wa kata wahakikishe kwamba zile siku ambazo hayo makampuni yametakiwa yapite kutoa uchafu, yapite kutoa uchafu. Kama jinsi ambavyo wananchi ambao wanasababisha uchafu watapigwa fine, ndivyo hivyo makampuni ambayo hatafanya kazi zao, utaratibu aidha wa kuwaondoa kabisa kwenye eneo la mteremko kufanya kazi za kutoa uchafu, tutawaondoa. Kama si hivyo, tutawapiga faini kutokana na utaratibu wa sheria na zile zilizopo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea usafi. Sasa hili zoezi ni zoezi endelevu, hatutasimama, hatuwezi kubali uchafu kama huu ukaendelea. Narejea tena, wale wafanyabiashara ambao kwenye mitaro ndani ya siku 7 hizi waweze kupisha mitaro hii ili TANROADS waweze kufanya usafi, na maeneo la maji ambayo hayaendi yaweze kupita, maeneo la maji slope haijakaa sawa sawa, slope itengenezwe, mteremko utengenezwe ili maji yaweze kupita. Tumeshakubaliana na TANROADS. Naomba nimshukuru sana mkurugenzi mkuu wa TANROADS Mzee Mfugale, Engineer Mfugale.
Mheshimiwa Gordon Gondwe kwamba watu ametoa kwanza siku 7 kuhakikisha mfereji huu unakuwa safi, lakini vile vile ametoa siku 30 tuhakikishe tutakuwa tunafanya ukaguzi katika siku 30. Baada ya hapo tutaanza kuwatoza faini. Maagizo hayo nimepokea na utekelezaji utaanza mara moja, kwa sababu maagizo yakishatolewa na mkubwa lazima tuyatekeleze.